Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Baada ya minong'ono ya hapa na pale, tumeweza kuona bibie Aaliyah aliweza kufunguka kwamba ameweza kufunga ndoa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini pia tuliweza kuona Diamond Platnumz kuna baadhi ya vitu ambavyo alivyotaka kuvisema, lakini alisema kwamba atakuja kuviongea siku za karibuni. Sasa leo hii bwana huyu ameamua kufunguka mambo mazito akidai kwamba ni kweli mimi na bibie Aaliyah tulikuwa na mikakati mikubwa sana, lakini kama unavyojua sisi ni binadamu na mambo yanabadilika, sio kila siku ni asubuhi, lazima siku ziweze kubadilika. Bwana, kabla sijaendelea, nataka nikukumbushe kwamba kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana mkubwa huyu aliweza kusema kwamba 2022 niliweza kuingia kimahusiano na bibi Aaliyah kwa siri sana, na kipindi hicho watu walikuwa hawajui chochote kuhusiana mimi pamoja na bibi Aaliyah. Tuliweza kufanya mahusiano yetu ya siri, tukaweza kufanikishwa kuweza kupata mtoto wa kiume, na pia kwa upande wa Aaliyah yeye hakutaka kuweza kufahamika wala kutambulika yeye ameweza kubeba ujauzito wa kwangu mimi kwa sababu zake yeye binafsi, na mpaka leo hii sidhani kama huyo mtoto alishawahi kumposti hata kwenye mitandao ya kijamii ya aina yoyote ile. Ninakili ni kweli mimi na bibi Aaliyah tulikuwa katika mahusiano mazito mpaka kupelekea mama yangu mzazi akambariki bibi Aaliyah na akatufungisha ndoa ya kimila. Na hapo ndipo bibi Aaliyah alipokuwa mke wangu, lakini yakaja mambo yakaingiliana kuhusiana na masuala mazima ya Zuchu. Watu wanatuambia kwamba sisi ni wapenzi, tukaona si vyema tukawa na ukaribu wa hali ya juu ili kuweza kuwaaminisha zaidi. Kwa kipindi hicho Zuchu sikuwa naye kabisa katika mahusiano wala nini, lakini tuliamua kufanya vile ili kupretend watu ili waweze kuamini, lengo kubwa kuweza kupromoti mziki wetu wa Tanzania. Lakini mambo yamekuwa tofauti na mambo mengine ndipo yalipoweza kuanzia. Kama unavyojua sisi wanaume mambo yanaanza taratibu taratibu na mwishowe mambo yanakuja kujipa. Sasa Diamond Platnumz kwa haya yote ambayo aliweza kuyaongea, japo aliweza kuongea in short, lakini watu tumeweza kumuelewa ni kitu gani ambacho alichokuwa anamaanisha. Bwana, nataka tu nikwambie kwamba Diamond Platnumz aliweza kufunga ndoa ya kimila na bibie Aaliyah. Aliweke kichwani hilo, na nitakuja kulifafanua zaidi katika video ambayo inayofuata, maana hili jambo ni zito na watu wengi hatukuweza kulitambua toka muda, na wacha tuone mambo yatakavyoweza kujipa, maana mambo yanaanza kufichuka yenyewe pasipokuwa na nguvu, pasipokuwa kutumia nguvu ya aina yoyote. Wacha tuone mambo yatakuwaje. Bwana, nataka nikukumbushe kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.